Ya mtoto, Mungu anakupa uwezo wa kuijenga wewe mzazi. Au unadanganya jamani? Sio unazaa tu from nowhere kwamba ya amezaa tu. Hapana, lazima destiny ya mtoto pia na wewe uibebe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika sehemu ambazo sio za kukurupuka ni kumpa jina mtoto. Sijui tunaelewana vizuri? Yaani katika sehemu ambazo sio ya kukurupuka ni kumpa jina mtoto kwa wale mnaoendelea kuzaa. Kwa wale tunaoendelea kuzaa, nisiseme mnaoendelea. Kwa wale tunaoendelea kuzaa. Sehemu muhimu kabisa ya kuwa makini ni hapo kwenye kumpa jina mtoto. Lakini na sisi tuliopewa majina bila hiari yetu tumeyakuta, lazima tuanze kutafiti majina yetu yana maana gani, yanatokana na nini, je, yalitolewa wakati gani? Kwa tuna wazazi tunawauliza kama tunao, kama hatuna wazazi tunauliza ndugu. Wako ndugu wanajua kabisa kwa nini sisi tumepewa majina haya. Hilo jina kwetu lilikuwa la nani? Kwa la bibi yako yule kule chini. Bibi alikuwaje kuwaje? Ah, sijui alikuwa anapigaga ramli baadaye akaacha. Aha, ukishasikia neno lolote ambalo lina nguvu mbaya unajua tayari hapa wanasema hapa sasa lazima nikiwashe. Yaani ukishasikia katika taarifa unazotafuta kuna taarifa ambayo sio nzuri, hapa unasema lazima nikiwashe. Bwana Yesu asifiwe. Unachelewa, baraka zako zinachelewa. Mungu anasubiri ufahamu wako ufunguke ili ujue kwamba kuna tatizo sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa Yohana, Elizabeth, Zakaria anapewa maelekezo ya kwamba Yohana, huyu mtoto akizaliwa ataitwa Yohana. Na ukiendelea huku, ngoja tuendelee kwa sababu mama aliomba maandiko vizuri. Huwa napendaga mimi yani nikisoma maandiko mawili niko nayo hayo hayo tuelewane. Lakini hapa naona kidogo Mungu aliamua tutembee kwenye haya maandiko. Ukisoma hii 57 hiyo hiyo moja, Luka 1, ukisoma 57 pale utaona sasa. Subiri ngoja nisome. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeth zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la baba yake Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kumpa jina hapo mziki ukaanza. Majamaa yakataka kumpa jina la baba yake. Kwani hilo jina lilikuwa baya? Kwa ufahamu wa kawaida lilikuwa baya? Si Zakaria Mungu amesema alikuwa ni mtu mwenye haki asiyekuwa na mawaa, si ndio maana yake? Hasa majamaa akasema, lazima tumpe jina huyu mtoto Zakaria. Angalia kilichotokea. Mama yake akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Mama yake huyo sasa Elizabeth anasema, no, msimpe jina la Zakaria. Kwa sababu Zakaria maandiko anasema alipokuwa anaonekana haamini malaika anayoyasema. Malaika akamwambia, tazama utakuwa bubu, hutaongea. Hutaongea kwa sababu hukuyasadiki haya. Mungu alijua kwamba nikimwachia huyu mdomo atawasiliana na watu, watashauriana, huyu hataitwa Yohana. Piga ububu. Bwana Yesu asifiwe. Akapiga ububu. Kama shetani anavyotupiga ububu tunapotaka kuwapa majina watoto wetu. Anapiga ububu. Habari ya jina hatuoni umuhimu wa jina, tunagombania kila mtu kula inayemwangukia, tunampachika mtoto jina. Tukishakuwa wakubwa hivi ndio tunakumbuka, tulikosea sana kumpa mtoto hili jina. Au mtoto mwenyewe analaumu wazazi wangu, mimi sijui kwa nini waliniita hili jina. Kwani hawapo watoto wanalaumu wazazi kuwaita majina ajabu? Si wapo? Malaika anamwambia utakuwa bubu, hutaongea. Angalia, wanabishana hapa jamaa kwamba jamani, huyu tunamuita jina la baba yake Zakaria. Lakini mama yake akasema la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia hapana mtu katika jamaa zako, Luka hiyo 1:61, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Hivi jamani, tunaelewana? Lakini umeona kwamba hata kipindi kile watu walikuwa wanapenda kuadhimisha maukoo na mamilamila yasiyokuwa na maana. Wanamwambia kwenye jamaa zako hakuna mtu anayeitwa jina hili. Bwana Yesu asifiwe. Na kama
Isingekuwa ni nguvu ya Mungu kwenye hili eneo la jina, wakaamua kumpa jina wao wanalojisikia
na jamaa wako pale na ndugu wako pale, inawezekana ndio ungekuwa ugomvi rasmi sasa wa akina Zakaria na ukoo wao na jamaa zao. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna taarifa, jina lako Wewe si haufaidiki nalo, wako watu wanafaidika na jina lako vizuri kabisa. Kila siku wanatamani usiendelee, wanatamani usifanikiwe, kwa sababu ukifanikiwa tu mirija ya mafanikio kwao inaondoka. Kwa hiyo ili waendelee kufanikiwa lazima waendelee kung'ang'ana na jina lako. Utasimama kanisani, unakuwa mtumishi mzuri, unaanguka. Unafanya hiki unaanguka. Unafanya hivi ufanikiwi. Kila kitu nini, kuna mtu kashikilia jina. Mambo mengine yote hiyo access umeiweza, lakini kwenye jina bado ufahamu wako hujafunguka, ndipo walipokaa. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kwamba haja ya jina ni muhimu sana kudili nalo. Sijui unanielewa vizuri? Yaani haya majina msidhani yaani tumeitwa tu bila maana yoyote. Hapana. Kwa hiyo anamwambia katika jamaa zako hakuna mtu anaitwa Yohana. Nani? I mean, katika jamaa zako hakuna mtu anaitwa Yohana. Hili jina halitokani na ukoo wetu, hautokani na familia zetu. Kwa hiyo lazima apewe jina linalotokana na familia zetu na mila zetu na ukoo wetu, si ndio? Wanaanza kumbishia hapa. Sasa sikia kilichotokea. Wakaashiriana, sawa, baada ya kumwambia hapana mtu katika jamaa zako aitwa hivyo, wakamwashiria babaye wajue atakavyomuita. Kwa destiny ya mwisho ilikuwa kwa mzazi kwamba huyu ndiye atakayeamua bana. Akiamua jina basi. Waliamini kwamba Zakaria lazima aite jina la ukoo wao. Wakasema mwambie mzee. Mzee sasa amekuwa bubu, mwambie. Angalia kinachotokea. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia akaanza kunena na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupigwa ule ububu, anachukua kalamu anaandika ataitwa Yohana. Anapoapa kusoma wanasema ataitwa Yohana. Imepita hiyo. Tayari imepita hiyo. Mungu anafungua kinywa, jamaa ndio linaanza kuongea. Sasa angalia kazi alizokuja kufanya Yohana. Katika mijitu tunaoisoma kidogo hapa yenye kutengeneza njia vizuri ya watu kwa Mungu. Yohana tunamsahau. Yohana tunamsahau jamani, wasomaji wa Biblia mbona mjibu? Yohana tunamsahau? Si tunamzungumza? Hivi wewe jina lako unataka litajwe wapi? Hujawahi kushughulika na dili. Umeshaomba kazi, umeomba kila kitu, unaomba maombi mengi, hujawahi dili na jina. Hujawahi vunja makusudi lolote baya liloko nyuma ya jina lako. Watu kuna wakati wanaliona jina lako lina access vitu vizito kule, wanatamani kupeleka hilo jina kuja, ghafla linapigwa upofu. Jina lako halionekani, afu linaonekana jina la mtu mwingine kabisa ambaye hana uwezo kama wa kwako. Kila siku unalalamika, mimi na masters au mimi nina uwezo mkubwa, lakini kila siku wanachukua viwatu vidogo vyenye elimu ndogo ndo vinaenda juu. Baba, jina lenyewe linasema usinitaje. Kuna mtu mkigombana unamwambia, lakini wewe fulani usinitaje jina langu. Kwa kuna wakati baraka zinatafuta jina ziende, mtu anasema usinitaje jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tufuatilie makusudi ya majina tuliopewa, ndugu zangu. Lazima tufuatilie majina tuliopewa. Wakati mwingine sio kwamba tunarogwa na watu au na nini, hapana. Tatizo jina huku linatuletea shida, linakataa ku access hivi vitu. Mungu yeye anaachilia baraka pindi ufahamu wako unapofunguka, akaona kabisa ufahamu wa fulani umefunguka juu ya jambo fulani. Ukianza kuomba ukavunja hilo kusudi, anajua huyu sasa ana akili, ngoja niachilie hivi vitu. Anaweza kuvihimili, anaweza kuvihendo. Baba, kuna mtu alisema pata hela tujue tabia yako. Tuko kanisani, wengine wanaweza kuona kwa sababu hatuna mafedha ndio maana tuko hapa. Ipo. Yaani kuna vile mtu anakuja kanisani, sio nyie lakini, sawa? Natoa mfano. Umesikia jamani? Na mimi pia silipo hapa kanisani. Kwa hiyo msichukulie kwamba ni nyie. Natoa mfano. Kuna watu wako makanisani kwa sababu wao hawana hela. Mungu akimwaga noti, utashangaa unabaki na watu watatu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akupe VXR V8, akupe LC 300. Afa amekupa na mkwanja wa maana, we huwazi.
Kwanza usiku ungekuwa hulali, ungekuwa huombi. Muda wa kulala ukifika, wewe umetupa miguu yako kitandani umesinzia. Asubuhi umeamka unakumbuka jana nilitakiwa kuomba, nitaomba usiku wa leo. Kwa hiyo ratiba zako zinakuwa ni tofauti tofauti. Kwa sababu ya nini? Una hela. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna saa Mungu anataka kuachilia utajiri wa namna hiyo kwako, lakini bado anaangalia hili jina lilokamatwa, kwamba ikiwezekana huyu akapata ufahamu wa akili yake kabisa, akafunguka akaanza kudili na jina lake, hapa nitajua kwamba tayari yuko kwenye access. Kwa hiyo naweza kuachilia baraka kwake, kwa sababu anajua ukijitambua, hata angeachilia fedha nyingi kiasi gani kwako, kanisani utoki. Kila kitu kanisani utafanya kama unamfanyia Mungu, kwa sababu hazina aliyokupa inatokana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wengine mnachelewa kwa sababu ya majina tu. Sasa tumesoma na hiyo Yohana, umeona jina. Sasa tuangalie, kuna baadhi ya watu ambao Mungu aliwabadilisha majina. Natamani ikifika dakika 45 niwe nimemaliza hapa, alafu turuhusu yale maswali. Kwa hiyo nitaenda haraka. Ukisoma Mwanzo 17:1-5 utaona habari za Abraham. Twende speed. Utaona habari za Abraham hapo. Mwanzo 17. Nimeomba nitumie simu ili tuende haraka kidogo.
1 hadi 5.
Mwanzo 17:1-5.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu,
Achia hapo kwanza. Simama hapo hapo. Anapomtokea Abrahamu anamwambiaje? Mimi ni Mungu Mwenyezi. Daka hiyo point. Uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Sijui unaelewa hilo neno. Uende mbele zangu ukawe nani? Mkamilifu. Kaa na hilo neno. Tuendelee.
nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. 5. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu.
Rudia hapo 5, rudia tena.
5. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mungu, Abrahamu amekaa miaka mingi sana hajaipata mtoto. Kwa muda mrefu sana. Akiitwa, alikuwa anaitwa Abraham. Yawezekana haya maagano ya kifamilia na ukoo huko hatujui ni miungu gani walikuwa wanaabudu kipindi hicho. Yawezekana pia ikawa imemsababishia hatari hii aliyokuwa anaipata. Ikawa imemsababishia matatizo haya aliyokuwa anayapitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anapomwambia uende mbele zangu ukawe mkamilifu, maana yake sasa usikilize kitu nataka kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utengeneze njia zote huku nyuma ambazo zilikuwa haziko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nataka nifanye agano na wewe. Sasa kwa nini anafanya agano la mtoto na yeye? Kwa nini asifanye agano la kitu kingine? Kwamba nataka nikubariki, umiliki, uwe na vitu vingi. Na kwa nini anaanza kudili na mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna saa Mungu anataka kukujibu wewe maombi yako, lakini kabla hajakujibu lazima jina lako libadilishe hiyo nguvu iliyoko nyuma yake. Anamwambia wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu. Mission hapo imeisha. Hautaitwa tena Abrahamu bali utaitwa Ibrahim, baba wa mataifa mengi. Hili ndilo jina Mungu analolitambua kuanzia hapo alipokuwa anazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea pale, kuna haja ya kuendelea pale chini. Ukiendelea pale utaona anamaliza kudili na yeye, anadili na mke wake tena, ya kwamba Sarai hapana, ili jina sio naye, wala hataitwa tena Sarai, bali ataitwa Sara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naye nataka awe mama wa nini jamani? Mataifa mangapi jamani? Mbona mnamnyima sifa zake? Mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hujawahi kujiuliza kwa nini Mungu aliamua kushughulika na majina yao kwanza?
Kwani Mungu hana uwezo wa kuwabariki hivyo hivyo na majina yao na akazi access hizo kila kitu akawawekea? Alikuwa hana? Alikuwa hana? Sasa kwa nini aanze kudili na haya majina? Kwamba basi kwenye jina kuna shida. Kila anapotaka kubariki baraka ya mtoto anaona jina Abraham hapana, linakuwa na ugomvi mkubwa kwenye hiyo baraka. Anaambia basi huyu akiitwa Ibrahimu anabarikiwa. Na kweli baada ya kufanya hayo mabadiliko, si wakapata mtoto? Si wampata Isaka? Isaka ni mtu wa mchezo mchezo, pamoja kuzaliwa kwake ni mtu wa mchezo mchezo, kuishi kwake amekuwa ni mtu wa mchezo mchezo. Jamani, ukivunja nguvu ya kusudi baya kwa jina lako, hata uzao wako utatembea kwenye neema ya jina lako. Ukisoma nani, Paulo anamwambia Timotheo, niliona imani iliyokuwa kwa bibi baadaye ikaja kwa mama yako na wewe unayo. Bwana Yesu asifiwe. Imani inayotoka kwa bibi inakuja kwa mama mpaka kwake anayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo automatically unapotengeneza jina zuri ukavunja kusudi ya jina lako, uzao wako unatembea kwenye neema ya mabadiliko ya jina lako. Kuna watoto wanateseka leo kwa sababu ya majina ya wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wewe huwezi ukabeba mzigo mbaya na kusudi baya la jina huko nyuma linakutesa, ukamuita mtoto wako jina zuri. Never, never, never. Haiwezekani. Kwa sababu hujatambua umuhimu wa jina kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza habari za Sara na nani? Sawa? Sarai kule 17 15 kwenda mpaka 17, Mwanzo 17 15 mpaka 17 pale utaona pale ndipo alipobadilishwa jina. Haya, angalia Yakobo Mwanzo 32 24 30. Angalia Yakobo hapo. Soma Mwanzo hiyo. Mwanzo 32 24.
Neno la Mungu inasema, Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akategua uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo tunamuona anashindana na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Pigana purukushani nini, yani jamaa likang'ang'ana kweli. Wakati anang'ang'ana, jamaa anamwambia hebu niachie, naona kama kuna pambazuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niachie kwa sababu naona kama neema sasa ndio inaachiliwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa likasema siachii mpaka kieleweke. Anamtengua ua paja. Lakini jamaa bado anachechemea, lakini ameng'ang'ana. Sasa cheki anapotaka, anapomwambia sikuachii mpaka unibariki. Hata Yakobo hakujua anabarikiwa bali yani mbaraka wa aina gani. Ghafla jamaa anamuuliza jina lako nani? Kwa nini hakumwambia kitu kingine tofauti na kumuuliza jina lake nani? Akamwambia jina langu Yakobo. Sasa kuanzia sasa hivi hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu mabadiliko ya jina la Yakobo yanafanyika, ni saa ambayo Yakobo alikuwa anaenda kukutana na Esau aliyechukua baraka zake za mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akaona hasira ya Esau kwa Yakobo ilikuwa bado ni kubwa. Yakobo naye ni wakati anaenda kukutana naye, ndio wakati ambao malaika anashindana na Yakobo, anabadilisha jina. Jina lina access amani, lina access mambo ya kimungu. Kwa hiyo automatically moyo wa Esau unayeyuka, anakuja kama mtu wa vita, lakini anakuja kama anaenda kumlaki ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia Yakobo alipokuwa anaenda baada ya kuitwa Israeli, alikuwa anatanguliza baadhi ya makundi makundi, anatanguliza mpaka familia yake, wake zake. Anajua kwamba akipiga Esau, wakati anaenda kumlaki Esau, atakapopiga kundi la kwanza yamkini hili likasalia, atakapopiga hawa yamkini hawa wakabaki. Lakini anashangaa mwamba anakuja anataka amani. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Jina limefanya mabadiliko ya kumuunganisha Esau na Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unacheki hiyo habari? Yaani kuna ndugu zako hutakaa upatane nao kama hutakubali kuvunja nguvu ya jina, nguvu iliyoko nyuma ya jina lako. Unakaa mpweke kanisani, Watu unagombana nao kila siku, sio wewe, ni jina linafosi ugomvi mahali popote unapokaa. Kuna mtu akikaa sehemu huwa hapatoshi, fujo na